Fainali ya kwanza kati ya mnyama Simba Sports Club zimemalizika akiwapokea Orlando Pirates na kuibuka ushindi wa mabao 1-0, bao lilofungwa Kimiana Shomari Kapombe. Kunjani mfyeto.
Takushaya wena.
Takushaya?
Takushaya wena. Nilikwambia Isa Dede chumvi ya mawe. Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Wana Simba tuliomba dua zetu na kweli Mwenyezi Mungu ametuona. Unajua kwenye mashindano kama haya unapocheza na timu kubwa matokeo yake ndo kama haya. Unajua unapopata kidogo cha umuhimu hapa Lupaso sisi ile heshima inazidi kuwepo kwa Tanzania. Nafikiri mwenyewe umeona kama kawaida zile timu kubwa kubwa zinazofanya wabishi wabishi sana, huwaga tunawapaga kimoja tu basi, afu tunawapigia mipasi mingi tu, hatuna wasiwasi yote ya aina yote. Isa Dede chumvi ya mawe.
Sasa hivi mtakuwa mmeifunga tunasema Soweto Derby, kwa maana mlianza na Kaizer Chiefs kwa Mkapa, mmekuja Orlando Pirates, mmeifunga derby ile ya Afrika Kusini.
Isa Dede chumvi ya mawe, lazima nikuambie ukweli ndugu yangu. Afrika Kusini Kaizer Chiefs tangu imeanzishwa sisi ndo tumewaleta hapa na watu wamewaona. Orlando wenyewe tangu imeanzishwa sisi ndo tumewafunga hapa. Nafikiri wenyewe wameona. Kwa timu zote zile zilizokuwa bora Afrika ni zenye ubora. Wanajua Lupaso pale utoki kwa mwenye mkuti kakaangu. Huachomoki mtu aina yoyote. Timu zote zile bora, zote zile bora. Tunapoambiaga watu Lupaso atoki mtu, si ndo mambo yenyewe ndo kama haya Isa Dede chumvi ya mawe.
Lakini watu wanahofu, wanaona kwa bwana leo kama kwa mbinde kabisa kwa taabu.
Hamna, ujue tumefika target yetu ni kuingia nusu finali. Kutoka nusu finali unaingia finali. Hapa tulipofikia timu zote ni kubwa na zenye uwezo. Timu zote ni kubwa na zenye uwezo. Sio kama hizi timu za kuungaunga labda na nini, lakini hapa stage tulofikia sisi, wachezaji wangu wamejituma, wamepambana mno. Tulikosa tu magoli kama matatu manne, lakini ndio hivyo, inshallah Mwenyezi Mungu amejalia hichi kimoja tulichokipata. Tumelinda heshima yetu wa Tanzania, na Watanzania wenyewe nafikiri wameona kwamba Simba hapa Lupaso tunapoambiaga watu watoki mtu, matokeo yake ndio haya. Tunapoambiaga watu waamini macho yao, ndio haya mliona Isa Dede chumvi ya mawe.
Ndio. Wakati hamasa zinaendelea bwana, wewe ulikopo nimeambiwa umeenda nje ya nchi, umeenda Scotland, lakini umerudi leo katika siku ya jambo lenu na umepata ushindi. Vipi watu kwa namna ambavyo wamejitokeza mashabiki wenzako?
Nimefarijika sana, nimefarijika sana. Nachomshauri tunajua Simba ishakuwa timu moja kama kubwa sana. Unajua ukiangalia kwa Tanzania yetu sasa hivi Isa Dede chumvi ya mawe jinsi ilivyo, kutokana na mama yetu Samia jinsi anavyozidi kupambana kuipambania nchi yetu, na ukiangalia CEO wetu Babla anavyozidi kuitangaza Simba yetu na kuitangaza nchi yetu. Kwa hiyo Watanzania wenyewe tukiangalia kama Ahmed Ally haya anayoyafanya, kama kunawezekana Mo amtafutie helikopta tu anazunguka karibu Tanzania nzima kuitangaza Simba. Kwa kweli Ahmed Ally amefanya kazi kubwa sana. Tumejaa, tumetapika, tumejaa, tumetapika. Tumefarijika wana Simba kwa kweli. Isa Dede chumvi ya mawe, tumeenjoy, tumeenjoy, tumeenjoy. Wana Simba wote tumetoka tumefurahi.
Naona leo Pasaka itakuwa njema maana umekula white party kwanza. Hebu Salum chukua tangu chini hapo. Simba Ulaya leo hataki masiara.
Ais, kama kawaida nilikwambia Swebe Grant yule aliniambia kwamba Simba ikiingia robo finali nitakupeleka Scotland, na kweli nilikuwa Scotland, ndio maana kuniona kule same zile si wapi kule Serengeti, mara si Kigamboni, kote kule sikuwepo mimi, niko kwenye aeroplane kakangu Swebe Grant. Kwa hiyo nimerudi, nimeona Simba yangu, nimefarijika, mzee wa pasi milioni niko kama kawaida. Tanzania si unajua kakangu, huko Simba ndio inajulikana, timu zote Scotland wote wakina Bubuna na wote wanaongelea Simba, yani dunia yote wanaongelea habari ya Simba Sports. Na lile meli lililokuja hapa na magari sio 4041, sijui Eric Hamisi mzee wa bandari. Tumeenjoy, tumefriend, sifa inazidi kupanda.
Ni pasi mingapi leo?
Hii ya leo uliona. Leo tukupiga pasi nyingi, tulipiga pasi milioni 6,500,000 tu kakangu sana.
Kwa sababu sikukuu leo.
Yes, sikukuu na isitoshe na wengi tuko kwenye mfungo wa Kwaresma na nini, tumemaliza leo ndo Pasaka, Kristo fufuka, ndo kama ulivyoona Isa Dede chumvi ya mawe. Tuna enjoy na Simba kama kawaida. Unajua South Africa wewe ndio basi unakwenda na aeroplane. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na yote Isa Dede chumvi ya mawe.
Au kutetemeka kwenye aeroplane ambapo umepanda na wewe?
Amna, Simba wote tumezoea kama kawaida Isa Dede, wengi wanakuwa labda waelewe wa Simba zangu sasa hivi ninachotaka niwaambie. Sisi Simba ndo timu ya kwanza kabisa Tanzania hii kupanda ndege. Simba Sports. Simba Sports ndio timu ya kwanza kuvaa viatu vya mpira. Simba Sports ndio timu ya kwanza kuvaa jezi. Simba Sports ndio timu ya kwanza kuwaleta Kaizer Chiefs hapa wa South Africa. Simba Sports ndio timu ya kwanza kuwaleta Orlando hapa. Unamjua yule jamaa kwenye Orlando anabichwa lile fuvu afu na ile mifuvu imekaa hivi? Yule aliliwa na Simba Sports akabakia fuvu tupu kaka.
Yule alokaa anaitwa nani yule kwenye
Yule jamaa yule anaitwa yule jina kidogo limenitoka toka na jina fulani la Kibatubantu kama South Africa wale. Jina kidogo limenitoka, jina fulani nikikuhadisia hapo utacheka cheka, kwa hiyo sio vizuri kucheka.
Likumbuke vizuri bwana. Najua utalikumbuka.
Nimelisahau kidogo.
Watani zenu walikuwepo leo kule juu wanashangilia pale muda ule kipindi cha kwanza, vipi uliona?
Wale Wale sio wamekuja kushangaa VAR, kwa unafikiri wamekuja kushangaa nini? Wamekuja kushangaa VAR kweli ipo? Hawajai kuiona, wameona wapi? Wapi? Kwa lipi? Simba si ndo tumeleta wale ndo wao kuona wote wanaiangalia ile ndio wenyewe, ndio wenyewe, ndio wenyewe. Sisi ndo Simba Blaza. Tuko kamili gado, tuko on, tuko fire, tuko moto. Moto nchibuyu kakangu, tuko fresh mno kamili gado.
Ambrose.
Moses Zidane wa mblati zote. Nachoambia watu wana Simba tuendeleze kumpenda Mungu wetu. Sababu Mungu ujue ukimpenda anakuonyesha mambo makubwa sana. Kwa mfano Mungu tumempenda, tumeshiriki sana ibada kwa Mungu wetu. Ametuletea Ahmed Ally, tumemwona shughuli zake. Ahmed Ally, ujue Ahmed Ally katoka kule magolfani, karudi Uswahilini, ukiwa mokota makopo, Ahmed Ally wewe wake. Ukiwa sio mchoma miogo, Ahmed Ally wake. Ahmed Ally achagui, abagui, sio akae magolfani peke yake. Ahmed Ally sasa hivi anajichanganya kaka. Leo usiku anakopo kwetu Mlati kakangu Sade.
Kunjani mfyeto. Kuluma kizu.
Nitakushaya wena. Hatu umewashaya wena.
Sema naye.
Mshamba elewi kaka hatari. Hii ndio Simba Blaza. Walikuwa wanachukulia poa. Hawaamini, nilikuwa naambia kichwa cha nyoka kibebi mzigo, mambo yenyewe ndio haya. Oh, wao kila siku wanabadilisha timu, kila siku wanabadilisha timu, kila siku wanabadilisha timu. Mwisho wa safari wenyewe watakubali Simba ndio kitu cha aina gani. Leo kwa fulani ulikuwa naye Sadede, naenda kulala Ikulu. Naenda kulala Watajua wenye askari, watanijua.
Utapitaje? Watakujua.
Simba nimeingia pasi milioni. Leo nalala Ikulu.
Utaki basi.
Irobo finali si nilala baharini. Mwanangu Mzalamu sala kwenye swimming pool. Leo naenda kulala Ikulu. Kazi wanayo.
Haya, usiku mwema.
Simba Ulaya pasi milioni.